Crazy Rocket now available on PMBet.
Yes, bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa PMTV? Leo ni siku nyingine nzuri kabisa na mimi jirani yako Nick Tozi. Hii ni chapter nyingine ya Stories za Town na leo nafungua kitabu, na kwenye kitabu changu au kwenye kurasa yangu ya leo nimepata nafasi ya kukutana na my big brother H Dangote, H Baba. Leo nipo naye, ni muda mrefu kidogo umepita since nimepiga naye story, so leo niko naye na kuna mengi sana ya kutujuza, na moja kitu ambacho lazima nimuulize, siwezi kuacha kwa sababu mimi ni moja ya watu ambao nilisafiri kwenda Mtwara Wasafi Festival na nilikuwa nategemea kwa H Baba atakuwepo, lakini hakuwepo kwenye mikoa ambayo tayari Wasafi Festival ipo. Leo atatujibu. My brother, mambo vipi?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu. Ni jambo la kushukuru, namshukuru Allah.
Unasafiri sana ndugu yangu?
Sisafiri sana, ila inapotokea nafasi kwa uwezo wa Allah huwa nasafiri.
Okay. Naomba nikuulize hili kwanza kuhusiana na Wasafi Festival. Wewe ni balozi wa baadhi ya vitu ambavyo viko pale Wasafi, kitu ambacho nilitegemea kuwa wewe utakuwa ni mmoja wa wasanii ambao utapanda kwenye stage ya Wasafi, lakini haukuwepo hata kwenye mkoa mmoja mpaka sasa hivi. Nini kimetokea?
Wasafi Festival ama nikizungumzia Wasafi ni taasisi kubwa sana. Kwa hiyo kila mkoa ina baadhi ya wasanii ambao wanatakiwa kuwepo kwenye huo mkoa. Kwa hiyo watu wengi walitamani kumuona H Baba tu. Yaani unajua mashabiki wao wanakuambia tunatamani kukuona H Baba tu. Sasa shindwa kuelewa. Wasanii wako zaidi ya 25. Wao wanakuambia H Baba tu. Jamani, sasa mimi nitaenda mikoa yote. Kamati imempangia H Baba mikoa mingine. Lakini wao mpaka sasa hivi wanatamani kumuona H Baba kwenye mikoa yote. Jamani, ile ni Wasafi Festival. Mimi ni balozi wa Wasafi Bet. Nitakapohitajika kwenye mkoa wote nitakuwepo, lakini si kwamba kwa sababu sikuenda Mtwara basi labda ndo sipo kwenye show zote, hapana. Show zingine nitakuwepo, tutakuwa pamoja na tutajumuika kwa pamoja. Lakini kuna vitu vingine ambavyo nilivikwepa pasipo wao kujua. Unajua, ndio maana nilitoa taarifa, niliambiwa chagua mikoa. Mimi nikasema Mtwara sintaenda na baadhi ya sehemu sasa nisema sintaenda.
Okay.
Kwa sababu kila mtu ana machale yake na kila mtu ana akili zake. Unajua haya masekeseke haya ambayo sasa tunaendelea nayo haya, kuna watu walisafiri, gari zilikuwa mbili, walielekea Mtwara. Ndio nikupe taarifa sasa ambayo tuko hujui. Kwa hiyo wale watu walivyoenda kule ilikuwa kidogo ni tatizo.
Okay.
Walienda gari zilikuwa mbili. Kwa hiyo lengo ni H Baba. Kama unakumbuka ilikuwa Mlimani City uzinduzi wa Zuchu. Kuna watu walitumwa pale kwa sababu ya H Baba. Kama unakumbuka. Na kuna dada mmoja sasa mlimuoji nyinyi, sasa mlisikia alichokuwa anaongea, na kuna watu wakishikilia mabango kwa sababu ya H Baba. Waliandaliwa pale. Wale wameandaliwa kutoka upande mwingine. Waje mtukane H Baba, wafanye hivyo, wafanye hivi, vurugu mai, vurugu na nini. Lakini nataka tu niseme kitu kimoja, hata juzi kuna watu wamejipanga kwa hilo. Uzuri sasa taarifa nilipata mapema, walienda, lakini mimi naonea huruma sababu gari zilienda mbili na walilala hoteli na walimkosa H Baba. Kwa hiyo mimi tu niwasihi tu niwaambie kama walitumia gharama nyingi, waorodheshe gharama zao, mimi nitarudishia. Kwa sababu walienda kwa nia mbaya, hawakufanikiwa jambo lao, wakamkosa H Baba. Ndio maana hao ndio wamekuwa namba moja kuuliza kwa nini H Baba hatukumuona Mtwara, hatujamuona Ruangwa, kwa sababu walitumwa kwenda kutekeleza, wakamkosa H Baba. Kwa hiyo wameingia hasara, imekula kwao. Sasa wanajilaumu kwa nini tulimkosa. Kwa hiyo mimi ninachosema tu ni kwamba mimi nawajua na nawafahamu. Ila tushakuwasaidia ni kitu kimoja tu. Mimi niwaombe tu waniorodheshe orodha ya mahitaji yao ambao sasa walitumia fedha, mafuta, gharama za hoteli, kila kitu, mimi nitawarudishia kwa sababu wamekula hasara.
Okay.
Kama lengo ilikuwa ni kumvizia H wamchome kisu, walimkosa H.
Okay.
Kama lengo lilikuwa ni kufanya kitu kibaya, wamekosa kila kitu.
Okay.
Kwa hiyo tu ni kwamba mimi nawaonea huruma tu kwa sababu mimi sina tatizo na mtu yoyote, lakini tusiviziane kwenye mikoa mingine ambayo watu tunaenda kwa sababu ya burudani.
Okay.
Kwa hiyo kwa hilo walinikosa, mimi namshukuru Allah.
Okay. Na moja kitu niliona pia umeme ulikatika katikati ya show ya Diamond. Hawa watu ambao labda wewe unawazungumzia hapo, hawa wali deal na hilo labda.
Swala la umeme sidhani kama ni wao, ila wao walitumwa kudeal na H Baba tu. Yaani wao walikuwa na H Baba akija pale wao wafanye kile walichopanga kukifanya. Ilikuwa ni kitu cha, yani Wengi wangestuka sana. Kwa sababu ndio maana unaona wengi wanashambulia, kwa nini H kuwepo, kwa nini H kuwepo? Ni wale wale ndio wanarudi kuandika huku. Kwa nini ukiona mtu anakomaa sana, kwa nini H.BABA kuwepo, kwa kuwepo huku, ujue ni kati ya wale watu ambao walikuwa wametumwa kutekeleza jambo lao. Sasa jambo limeshindikana, wamekosa sasa jinsi ya kusema. Hivi wewe sasa nikuulize kitu Niki. Mimi na mkataba na Wasafi Bet sasa hivi ndio wiki ya pili wa mwaka mzima. Wewe unasema mimi sijaenda sehemu fulani. Sasa mimi sitakushangaa wewe. Mimi nimesema sitaki kwenda kule sababu sasa nijua nini kinaenda kuendelea. Kwa hiyo namshukuru Mungu, namshukuru Allah kwa kuniepusha kwenye hilo janga ambalo sasa hivi tungekuwa tunazungumza vitu vingine. Kwa hiyo mimi niseme tu tusitafutane kwa ubaya, tusitafutane kwa vita, kwa nini? Ndio maana tumesema kama kuna gharama zilitumika, mimi niko tayari kuwarudishia gharama zao kwa sababu ni watu ambao kuanzia mafuta, gari mbili zimeondoka hapa, nyeusi moja na silver moja, zimeelekea kule, lengo lao halikuwa zuri kwa H.BABA.
Okay.
Kwa hiyo tu niwaambie tu hata watu wa Wasafi ambao taarifa tu walikuwa hawana, kuna watu walikwenda kule kwa sababu ya H.BABA. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu, mimi niko salama, niko mzima, namshukuru Mungu. Tutakutana mikoa mingine nitakuwepo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Niliona show ambayo ilifanyika Zanzibar na tuliona watu ambao walienda kuperform kule, lakini pia kuna stories zilikuwa kubwa mara baada ya Alikiba na Harmonize kukutana, lakini pia niliona post yako design kama ulitoa neno na nini. Kukutana kwa Alikiba na Harmonize, kwako kuna kitu chochote ambacho ulikiona pale ilikupendeza wewe kwa namna moja ama nyingine?
Wale hawajakutana na hawakukutana, ila mmoja amemletea shobo mwenzie. Sasa kule sio kukutana, kwa sababu najua kuna mtu anataka kupita na upepo wako. Ndio maana Alikiba alistuka sana kuona mtu kamkaba shingo. Unajua mtu anapokuja kukaba shingo, hiyo ni issue nyingine. Sasa pale Ali akupendezewa na kile kitu, ndio maana alivyogeuka anamuona kumbe ni Nyadundo, akakausha. Sasa wakati anakausha Nyadundo anataka kupita na upepo, akaja Mwaija. Mwaija kaja tena anataka kuwakumbatia wote wawili. Nyadundo akaona huyu anataka sasa apite na upepo wangu, akamkwepa, akamsukuma. Sasa mimi sikupendezewa na kile kitu cha yani Nyadundo kumsukuma Mwaija.
Mmoja ni nani? Mwijaku?
Sijui ndio huyo, kwa sababu alisukumwa. Sasa mimi sikupendezewa na hicho kitu kwamba kwa nini yani mtu ambaye mnakaa naye vizuri, leo mnacheka, kesho unamdhalilisha, kesho mnacheka, kesho mna... Mimi sikupenda hicho kitu sababu pale kamdhalilisha. Mwaija alikosa hata cha kuzungumza. Iangalie ile clip vizuri. Mwaija alishiwa nguvu kabisa. Alafu juzi wamekaa kwenye gari kinafiki eti na anacheka. Mwanaume hayuko hivyo. Yes, mwanaume haishi kinafiki. Yaani mtu akikuletea unafiki, mnafikie na wewe. Mtu yote akikuletea unafiki, mnafikie na wewe, iwe ngoma draw. Kwa hiyo Nyadundo alikosea, hakufanya poa kwa sababu Mwaija yeye alifanya fair, yeye akashindwa kuichukua ile fair, akampush. Alipompush Mwamba, alikuwa anaongea na maneno aliishia pale pale. Sasa sio poa, sababu kama wewe umeenda kumkumbatia Alikiba, katulia na akakusikiliza fresh. Lakini Mwaija akaja amekumbatia wewe, wewe umetoa mkono, umemsukuma. Haipendezi. Si ungwana. Kwa hiyo tusiishi kinafiki kwamba leo huyu namtendea hivi, afu kesho unacheka naye tena, huo ni unafiki. Mimi sikupenda hicho kitu, ndio maana nilimwambia Mwaija, kuna muda unajizalilisha, una watoto, una mke, una familia, hivi vitu vingine hivi. Huku ni kujizalilisha sasa. Ifikie mahala ujitambue, ujue kabisa mtu anayekuheshimu na wewe mheshimu. Anayekuletea dharau na wewe muonyeshe dharau, kwa sababu ndio tunavyoishi sisi.
Okay.
Yes.
Sawa, ni mwaka umepita since tumepiga story na kuniambia kuwa kuna collab yako inakuja kati ya yako na Alikiba. Kuna ujue ukoje? Vipi matarajio yale yakoje? Ngoma inakuja au ulikwamia wapi?
Wahesabu siku bado siku tatu. Ngoma kama nilivyozungumza, kuna Alikiba, kuna Diamond. Ndio maana watu wengi wamestuka, wanaanza kuongea vitu vingi. Alafu mi nawachola tu watu.